Mwana wa Mungu aliye hai. Ukiangalia Waebrania 3 mstari wa 15, tuangalie Waebrania 3 na ule mstari wa 15, neno la Mungu linasemaje kwa ajili ya kifungo hichi? Waebrania 3 na ule mstari wa 15, Biblia inasema 3:15 Waebrania, Biblia inasema hivi, Waebrania sura ya 3 na ule mstari wa 15, maana ni akina nani walioshirikisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Umeona sasa kwamba kuna tatizo ambalo kwamba watu wasiposikilizwa. Kwa mfano itatuambia kwamba watu waliongozwa na Musa wakasikilizwa. Maana yake hiki kifungo, usipoweza kumsikiliza mtu, usipoweza kumpa mtu sikio, maana yake ni kwamba huyo mtu anaweza akaathirika kiasi kwamba anaweza hata akapoteza kumbukumbu. Uchungu ni kifungo cha siri mno ambacho watu wengi wanaona kawaida, lakini nataka nikwambie ni siri inayoumiza moyo na ni kifungo ambacho kinaweza kikamfanya mtu akauondoa uhai wake. Sio kwamba anakufa kwamba ana tatizo, yani ni kitu kinachomla mtu, ni siri ambayo imekaa muda mrefu ndani yake, hawezi kuiongea. Kwa hiyo unamkuta yule mtu akiwa kwenye mahusiano, akiwa kwenye ndoa yake, yani hana furaha, hawezi kufurahia jambo lolote. Yani hata umletee kitu cha kikubwa kiasi gani, hawezi kuwa na furaha kwa sababu ya ule uchungu. Nikuonyeshe mfano huu wa uchungu wa kuzaa. Unajua kuna uchungu wa kuzaa. Unajua mama mjamzito anapokuwa amebeba ujauzito, kuna maumivu anayapitia, lakini kuna kitu cha dakika ya mwisho kinaitwa uchungu. Yale maumivu, sijui tumbo linauma, sijui mgongo, sijui hawezi kulala, yale ni maumivu, ni maumivu huwa yanaisha. Maumivu huwa yanaisha. Maumivu huwa yanaishaga. Ndio maana hata mtu ukijikwaa unasikia maumivu makali, lakini yanaisha. Lakini kuna saa ukigusa tu uchungu unarudi. Ni sawa na moyo wa mwanamke ambaye anaishi kwenye siri au anaishi kwenye kifungo cha maumivu. Wanawake wakiumizwa kwenye mahusiano, akiumizwa kwenye ndoa, akiumizwa na wako, akiumizwa na mawifi na mashangazi, anaishi kwenye maumivu. Maumivu yanapoisha anabaki kwenye uchungu. Yaani kila akimtazama ni uchungu. Kwa hiyo mama mjamzito anapokuwa ana ujauzito anapitia kitu kinachoitwa maumivu. Mara ile mimba ya kwanza anakuwa na maumivu, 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 lakini siku ya mwisho hasikii maumivu, anasikia kitu kinachoitwa nini? Uchungu. Kwa hiyo ule uchungu unaitwa uchungu wa kwenda kuzaa. Anapokuwa leba, yani ana uwezo wa kumchukia kila mtu, ana uwezo wa kumkataa hata mwanaume, mume wake kabisa wa ndoa ambaye anaishi naye. Wakati wa ule uchungu unavyokuwa ni mkali mno, anatamani hata amfukuze kila mtu, abaki mle ndani mwendo wake. Anaweza akachukua kitu yani uchungu ule unakuwa unakuja kwa kasi mno. Na ndivyo uchungu wa mwanamke ambaye anaishi kwenye maumivu hayo, anaishi kwenye hatari hizo sasa. Kwa hiyo anatamani kupush, anatamani kutoa hicho kitu, akitoki sasa. Ni sawa sana mwanamke sasa yupo leba, uchungu umemshika, anaambia push push, ina maana kile kitu kifanyeje? Kitoke ili awe salama. Kwa hiyo anapokuwa analazimishwa, sukuma mtoto, sukuma mtoto, yani mtoto anapokaribia kutoka, ule uchungu anaokutana nao, anaweza akamtukana mtu, anaweza akamkataa mtu, anaweza akasema hata huyu baba wa huyu mtoto sio wa kwake. Ni kwa sababu ya ule uchungu ambao umemkuta ni mkali anapotoka mtoto. Na ndivyo unatakiwa sasa uchungu uliokaa ndani yake muda ule, huyo mwanamke, yani hata ukimwambia kwamba nakupenda, kwenye ule uchungu wa kuzaa hawezi kukuelewa. Hajui upendo tena pale, hajui chochote. Yani hata ukimletea kitu cha thamani kiasi gani hawezi, kwa sababu anatamani atoke kwenye ule uchungu. Na ndivyo ilivyo kwa mwanamke sasa ambaye ameshawahi kuumizwa akabaki kwenye uchungu. Na ndivyo ilivyo kama sasa mwanamke anayekaribia kupata mtoto wake, ndio hivyo sasa, maumivu yake ndio hayo, uchungu wake ndio sasa. Hata uonyeshe love kiasi gani hawezi kukuelewa. Umletee kitu kikubwa, yani umletee hata simu ya bei sana, pale ambapo yupo kwenye hatari ya uchungu ule mkali mno, hawezi kukuelewa, Hawezi kukubaliana na wewe, hawezi kukuamini kwa chochote, ana uwezo wa kukufanya chochote kwa sababu yupo kwenye uchungu ambao ni mkali sana. Lakini sasa ule uchungu yani ule mtoto akitoka tu, uchungu anaanza kufanyaje? Unaanza kupotea. Maumivu yanapotea na uchungu unaisha. Anachokipakatia ndicho kinachomletea nini? Furaha. Akipakata kile kitoto, akikiangalia, anaanza kukiambia tu kwamba wewe ndio uliyenitesa hivi, wewe ndio ulikuwa unaniumiza hivi, wewe ndio ulionipa uchungu hivi. Lakini sasa kadiri siku zinavyoenda, ndio anaanza kufanyaje? Ndio anaanza kusahau uchungu, kusahau maumivu yanaisha. Anabaki kwamba hana uchungu, hana maumivu, furaha ni kile kitoto alichonacho. Kwa hiyo mtu anaweza akasahau maumivu aliyopitia, lakini uchungu hausauliki, ila anakumbuka kuna uchungu fulani ambao nimeshawahi kupitia. Kwa hiyo ukikuta kwenye ndoa yako upo na mwanamke anayeishi kwenye huo uchungu uliokuonyesha mfano wa mwanamke anayekaribia kuzaa, ana uwezo wa kukukataa hata wewe mume mwenye mimba, kukukataa pale leba, kusema kwamba simjui, matusi anatukana. Na ndivyo ilivyo moyo wa mwanamke ambaye anapita kwenye maumivu ya mwanaume au maumivu ya ndoa au maumivu ya mapenzi. Kwa hiyo hawezi kukufanyia kitu ukaridhika, hawezi kukupenda ile kupenda kweli. Kwa hiyo yupo kwenye hatari kubwa na yupo kwenye maumivu makubwa. Watu wengi wana mauchungu sana, na wengi wanadhani uchungu unaweza ukatoka. Uchungu nimekuambia huwa unaisha kwa wakati, lakini ukimtonesha tu, ukimkumbusha tu, anarudi kwenye kitu kinachoitwa nini? Uchungu. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa ili uweze kumsaidia mtu, kuna mtu utajuaje kwamba huyu mtu anaishi kwenye uchungu? Hata kama ni mke wangu au ni mume wangu, cha kwanza angalia majibu anayokupa. Majibu. Kuna saa unamuongelesha jambo zuri, unamuongelesha kitu kizuri, lakini majibu anayokupa unajiuliza mara mbili mbili. Mtu mwenye uchungu, angalia sehemu ambayo upo na ndugu zako au wageni, hakuonei huruma. Ana uwezo wa kukujibu mpaka kila mtu akafunika masikio au akafunika macho. Anakuwa na majibu makali ya shortcut. Ana uwezo wa kukupayukia mbele za watu, katikati ya watu, anaongea lolote chochote, kwa sababu hajali, si ana uchungu, hajali chochote. Maana akiongea ndio uchungu wake unatoka. Kwa hiyo hajali kwamba huyu ni mama mkwe, hajali huyu ni shemeji, hajali hao ni watoto, hajali. Yaani yeye ukimuuliza kitu kwa uzuri, yeye anakujibu anavyojua yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye majibu yake hayako sawa. Ni kwa sababu gani? Yeye anajiona yuko sawa na yeye anajiona na kujibu sawa, lakini ukimwangalia mtu kama huyo unajua kabisa hayuko sawa. Unaweza ukatoka naye out, unaenda mahali mnakaa dakika mbili nyingi, ugomvi utakaozuka pale, kila mtu anaenda na njia yake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu anaona kile unachomfanyia sicho. Anajua tu kwamba hapa anakuja kunifanyia kitu ambacho anataka tu kunipooza, lakini sio kwamba anataka kunitibia hilo tatizo. Kwa hiyo ndani ya dakika 5 unaweza, yani hata ukakosea tu ukamuita mhudumu wa kike pale, shida yake itakayotokea sio ya kawaida, kwa sababu yeye ana mawazo ya kwamba yale yale ndio yanayotokea. Ana uwezo wa kukufokea mbele za watu, anaweza akakutukana na outing yenu ikaishia hapo, na kila mtu akarudi na njia yake, na kila mtu hata kama mlikuwa mna gari atapanda bodaboda, atachukua bajaji, unamkuta nyumbani, wewe utabaki huko. Kwa hiyo ni watu ambao yani uchungu unapomfanya mtu anatembea kwenye uchungu mkali sana, ni mtu ambaye ni mtu wa matukio. Hata kama hayupo na mume wake, anaweza akawa ameenda kwenye sherehe au mahali popote akazua tu ugomvi ambao hauna maana, kwa sababu si ameshajikatia tamaa, kwa sababu anaona kwamba hakuna msaada tena, hakuna kingine kitakachomsaidia. Kwa hiyo ili kuishinda roho ya uchungu, lazima ujue namna ya kufanya. Tukiangalia kwenye kitabu cha Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9, tutamwangalia mwanamke mmoja ambaye alikuwa na uchungu mpaka akaamua kumuita, yaani akazaa mtoto akamuita jina ambalo linaendana na uchungu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya maumivu alipitia maumivu yake kwenye ndoa. Yaani akamwambia Mungu kwamba yani maumivu, yani amebeba ujauzito. Unajua kwamba mtu akiwa na maumivu kwenye ishu ya tendo la ndoa inakuwa ni ngumu, ni kama vile mnabakana, ni kama vile yani ni ile hali ya kwamba mtu yani mnalazimishana, na kwenye kulazimishana pale sasa patatokea mtoto, na mtoto huyo atakayetokea hapo kwenye hiyo ndoa sasa atakuwa sio mtoto wa baraka, atakuwa ni mtoto wa maumivu na uchungu. Na ndio maana huyu mama kwenye kitabu hichi cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 anasema kwamba Mungu yani akamwita yule mtoto Yabesi, maana yake analimzaa kwa uchungu. Maana yake ni kwamba alipata mimba kwenye mazingira tata, hawakuelewana na mume wake. Inawezekana kuna watu ambao wamezaa watoto wako kwenye ndoa wana uchungu, mume anakuja anamparamia tu mke wake, analala naye, yani kama vile anambaka, yani anabaka, ni kubaka. Kwa hiyo bahati nzuri au bahati mbaya mimba inapatikana. Sasa ile mimba, ndugu yangu, inalelewa kwenye uchungu na maumivu makali. Mtoto yule anapozaliwa, ndio maana ukuta mtoto anazaliwa anakuja kuwa katili, mtoto anazaliwa anamchukia baba yake, mtoto anazaliwa anafanya vituko vya ajabu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya yale maumivu yanayopitia. Rafiki katika Kristo, roho ya maumivu, yaani kama unaishi na mwanamke au mwanaume ambaye unajua kabisa huyu mwanamke anapitia jambo fulani, anapitia uchungu, hebu jaribu kurekebisha, jaribu kukaa naye chini, tenga muda, mpe muda. Nimekuambia tena kwenye kipindi kilichopita, nikakwambia mwanamke hana shida na pesa yako, hana shida na mali zako. Huyo ni mwanamke ambaye tayari yuko ndani ya ndoa, hana shida na mali zako, hana shida na pesa zako, hana shida na vitu vyako. Mwanamke ambaye anayetaka kuishi maisha mazuri na wewe, anachokitaka kwako, anataka asikilizwe, ahudumiwe na apewe muda wa kujieleza kwako. Kwa hiyo unapofanikiwa kufanya hivyo vitu hivyo, unakuta kwamba umeanza kumtibu taratibu. Namna ya kumsaidia mwanamke ambaye anapitia anaishi na maumivu na uchungu ni namna ya kukaa naye chini, ya kuanza kumpa sikio lako. Ongea naye kwa lugha polite language, yani ongea naye kwa lugha ya upole sana. Usiongee kana vile unaongea na washikaji. Mtu kama huyo msaidie kwa namna hiyo, na unakuta kwamba anza kurejesha moyo wake, hata kama ni wewe umemuumiza, tengeneza process ile ile uliotumia kumuumiza, ndio process hiyo hiyo tumia kufanyaje, kurejesha ule moyo wake urudi, kwa sababu ndani ya moyo wake haupo kabisa. Na ndio maana wanawake kama ambao wanaishi kwenye uchungu, siku akikutana na mtu yoyote, akianza kumpa sikio, akianza kumuelezea, akianza kumuelezea, akianza kumuelezea, mwisho wa saa unajikuta ameanza kutoka kwa kidogo kidogo kidogo, mwisho wa siku anatoka mazima, na unakuta kwamba hauna tena mtu kama huyo. Kwa hiyo mimi nachokushauri kwamba ili uweze kumsaidia mwanamke anaishi kwenye maumivu na uchungu, namna ya kumsaidia ni namna hiyo tatu. Cha kwanza, kaa naye chini. Cha pili, msikilize. Cha tatu, msaidie. Cha nne, mpe muda wako ambao yeye anaohitaji, ambao hujawahi kumpa. Mpaka na hapo nafikiri utakuwa umenielewa, na Mungu akusaidie sana. Mungu akutee uweze kufanikiwa kwenye hilo jambo, na Mungu akupe neema ya kuishinda hiyo roho ambayo ni siri inayoumiza moyo. Na ili uweze kukubalika na uweze kupendwa, tengeneza mazingira ya mwanamke huyo ambaye anaishi kwenye maumivu ya siri inayoumiza moyo. Ni mimi Pastor Fotu, nakupenda sana.